Breez Online TV, the world comes to you.
Na mtazamaji wa Breez Online TV, moja kati ya habari kubwa ambayo inasambaa kwa kina zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na Mohamed Dewji kujiuzulu katika nafasi yake ya wenyekiti wa bodi ya timu ya Simba Sport Club, ikiwa ni mara baada ya timu ya Simba kufungwa goli moja na Mtibwa Sugar kwenye Kombe la Mapinduzi. Basi Mohamed Dewji alitumia ukurasa wake wa Twitter na kuandika, "It's a pity Simba couldn't win after paying salaries of close to 4 billion a year. I resign as a chairman of the board and will remain as an investor. Simba nguvu moja, I will focus on developing infrastructure and youth academy." Hapa Mohamed Dewji anamaanisha kwamba ni maumivu Simba kutokuweza kushinda, ikiwa ni mara baada ya kulipa mshahara wa bilioni 4 kwa mwaka, na kutumia nafasi hiyo kusema kwamba yeye anajiuzulu kwenye nafasi yake ya uwenyekiti wa bodi na ataendelea kubaki kama mwekezaji, huku akisema Simba nguvu moja, atalenga kwenye kuendeleza miundombinu na timu za vijana. Miongoni mwa watu ambao wametoa maoni yao kupitia ukurasa wa Mohamed Dewji, ukurasa wake wa Twitter, ni pamoja na huyu hapa anaitwa Revenge of Dreamer, anasema chezea bilioni 4 wewe. Mwingine aliyetoa maoni yake ni pamoja na Dr. Chuma, anasema vile kamati ya roho mbaya kutoka Jangwani inavyoingia Twitter. Ungetaka Simba iendelee kuimarika, usingemfukuza Patrick Aussems. Umeng'ang'ana na Manara na Kaduguda, haya ufike salama. Ni miongoni mwa wale ambao wameandika maoni yao kupitia ukurasa huu wa Twitter wa kwake Mohamed Dewji mara baada ya kutangaza rasmi kujiondoa kama mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club. Ni yapi maoni yako? Niandikie kwenye comment box hapo kupitia chaneli ya Breez Online TV. Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya notification kupata habari nyingine nyingi ambazo zinaendelea kujia kupitia channel hii.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.